Hujambo mtazamaji na karibu katika gumzo letu la leo. And we want to talk about what happened yesterday and tuweze kuangalia chanzo cha shida ambazo zimezunguka swala hili la the Echoes of Wars. Mengi yameweza kusemwa, mengi yameweza kutajwa na mengi yameweza kufichuliwa. Baadhi ya viongozi wameweza kukashifu swala hili kwa vikali na baadhi ya wengineo wanaikosoa ama wanakosoa wanafunzi wale. Baadhi ya mambo ambayo tumeweza kuyagundua ambayo ni ya kusikitisha sana ni kwamba serikali ya Kenya ina nguvu za kutumia wanasheria wanavyotaka. There is a statement that was given out yesterday. Na the statement said that the security enforcement officers had the right or had the how do you call it? Walikuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba kumeweza kuwa na amani na utulivu katika hafla hii. The head of police actually said that walikuwa wamepata ujumbe kwamba kutakuwa na mshike mshike, kutakuwa na masuala kama haya, ndiposa wakaweza kuhakikisha kwamba wameweza kuweka sheria ama wameweza kupiga doria katika pahali pale ili waweze kuhakikisha kwamba shughuli hiyo ya the students having their drama festivals imeweza kufanyika kwa urahisi na kwa amani. Lakini baada ya Wakenya kufanya uchunguzi kiundani, waliweza kugundua kwamba wale polisi ambao walikuwa wanapiga doria pale si wa polisi wa maeneo ya Nakuru, bali ni polisi ambao waliweza kuondolewa Nairobi na kuwekwa pale. So some of the police officers that were throwing tear gas at the students are not police officers from region of Nakuru. Ni askari ambao waliweza kubebwa kutolewa Nairobi na kupelekwa pale. Ndio najiuliza swali langu, najiuliza kimoyomoyo, serikali haiwezi kaamini maafisa wa polisi ambao wako pahali pale waweze kufanya kazi hiyo to an extent that they had to use police officers from Nairobi. So does it mean they didn't have other roles za kufanya Nairobi, wakaweza kubebwa kutoka mahali hapa kupelekwa Nakuru? Ama does it mean Nakuru hakuna maafisa wa polisi wa kuhakikisha kwamba wameweza kuhakikisha kuna usalama? Why did we go wrong as a country? Where? Yaani kuna, sijui kama unaona swala hili, kuna maafisa wa polisi Nakuru, lakini sasa serikali ikaona kwamba hawa maafisa wa polisi ambao wako Nakuru hawawezi kafanya kazi jinsi ambavyo tunataka, ama inaweza kuwa waliweza kukataa haya maneno mapema. So why did the government have to deploy police officers all the way from Nairobi to Nakuru because of innocent kids?
Want to showcase their play. Tumefikia mahali kwamba Wakenya, we need to get to serious with the matters happening.